Shika neno, shikeni neno, shikeni neno, shikeni neno. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Leo tuna mafuta ya ufahamu wa maisha ya rohoni, kizazi cha nne, lakini majira ya sasa hivi. Kitabu kile cha Yohana ni kwa ufahamu. Yohana 11:38 mpaka 44. Yohana 11:38 mpaka 44 inazungumza kuhusu Lazaro. Lazaro alikufa na Lazaro alipokufa tunaona alizikwa na akawa na majira ambayo sura yake ya maisha ilikuwa haipo. Jamani, shika neno, shika neno. Sura ya maisha yake ilikuwa haipo. Sasa leo tunataka tupate ufahamu wa sura halisi ya maisha ya rohoni, kwamba maisha ya rohoni katika majira hii yakoje, kwa sababu kuna wengi wanasema wameokoka na tunasema tumeokoka, lakini ile sura ya maisha ya rohoni haionekani. Yaani yale maisha ambayo tunasema sisi tumeokoka hayapo. Maana yake kuna mushkeli, kuna kitu ambacho kiko rohoni ambacho kinatufunga, ambacho kinasababisha ile hali ya Mungu kwenye maisha yetu isionekane kwa uhalisi. Sasa niseme tu, Lazaro alikufa, lakini alikufa akiwa na Yesu. Yesu yupo, lakini akafa. Akafa, alipata mauti, lakini Yesu yupo. Na hata leo neno lipo, na hata Baba wa roho neno lipo, au Mungu yupo, na Baba anayekupa hilo neno yupo, yupo hapa anakupa hilo neno, na amekuwa akikupa hilo neno kila siku, kila saa, kila majira, kila majira neno hilo umekutana nalo. Ninasema na wewe ili mauti ikuachie na shida zinazokupata zikuachie. Sema amina.
Amina.
Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukakaa kanisani lakini ukapatwa na mauti, ile sura halisi ya Mungu kwenye maisha yako isionekane. Kuna wamama ambao wameokoka na wanasema wako mahali fulani na wana Mungu, lakini walionayo sio ya Mungu katika maisha yao. Yaani yale maisha wanayoishi huwezi kuyalinganisha na Mungu. Ndicho kitu nataka tukione leo kwamba hivi sura yetu ya maisha ya rohoni inatakiwa iweje ili tuirudishe jinsi ambavyo Mungu anataka tuwe, ili kila mahali unapokwenda upokelewe, kila mahali unapokwenda ukifanya biashara ifanikiwe. Nasema amina kidogo. Inasema hivi, sura yako kwa uhalisi inatakiwa iwepo.
Amina kubwa.
Mungu hayuko hivyo. Mungu hana magonjwa. Mungu hana shida uliyonayo wewe, hanayo, hana kwenye roho yake. Sasa leo tunaposema sisi tunakaa kwa Mungu au tunaishi rohoni, ile sura ya Mungu iko wapi? Kwa hiyo leo tunazungumza kwa habari ya ufahamu wa sura halisi ya maisha ya rohoni. Kama sisi tunaishi rohoni, kule rohoni, je, tunatakiwa tuweje? Huko rohoni unapotakiwa, je, hautakiwi kuwa na afya njema?
Hautakiwi kuwa na gari, hautakiwi kuwa na shamba, hautakiwi kuwa na fedha. Hiyo ndiyo ufahamu Mungu anakupa leo. Utatoka hapa ukiwa na sura mpya kwenye maisha yako.
Amina kubwa, amina kubwa, amina kubwa.
Utatoka hapa kwa ufahamu huu sasa. Utatoka hapa sura yako imebadilika.
Amina kubwa.
Ile hali ya magonjwa inaondoka, ile hali ya mateso inaondoka, kwamba hilo agizo lililotumwa na Mungu kwa Elia, Adamu wa pili, Mungu tukajua kwamba kumbe Mungu ameleta agizo lake ndani ya hili taifa, na hilo agizo liko wapi? Tukafahamu ni nini kilichopo ndani ya hilo agizo, tukajua basi kituo cha magonjwa, kituo cha shida, kituo cha aibu ndani ya hili taifa kimefutwa milele. Ninarudia, hata wewe mwenyewe ulioko hapa inawezekana unashangaa shangaa, lakini unashangaa kwa sababu hujawahi kujua. Umekuja Siloamu, lakini hujawahi kujua kwamba hapa ndipo mahali ambapo hakuna milango ya nini ya kuzimu. Kuna mamlaka ya Mungu hapa, kuna mamlaka ya Mungu Siloamu, kwamba agizo hili ndani ya Siloamu kwenye taifa hili ndio limesababisha unasikia kuna vitu ambavyo wengine wanataka kuifanya ndani ya taifa wasiweze kuifanya. Hiyo ndio sura tunatakiwa tuwe nayo na tuelewe kwamba tunalo agizo, na agizo hilo ni kwamba milango ya kuzimu haiwezi kufanyaje? Haiwezi kutushika. Hiyo ndio tabia ya kanisa. Niseme hivi, tunatakiwa tumshukuru Mungu sana kwa sababu hakuna ambao wamewahi kupata agizo hili la kujenga.
Amina kubwa.
Nikuonyeshe kanisa ni upi na nikuonyeshe ibada ya roho ya kweli ni ipi, ambayo tunajua kabisa ikiwepo ndani ya hili taifa na ndani ya hili kanisa na ndani ya hili taifa, milango ya maadui, milango ya waovu haitalishinda taifa hili, haitashinda yoyote ndani ya hili taifa. Nikuonyeshe kanisa linalomwabudu Mungu haraka haraka. Jambo la pili, nikuonyeshe kanisa linalomwabudu Mungu. Mungu katika roho na kweli. Kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli. Neno, shikeni neno.
Tenda neno. Tenda neno.
Makusudi ya Mungu tangu mwanzo, makusudi ya Mungu tangu mwanzo, tangu mwanzo kwenye moyo wake, kwenye moyo wake, nafsi yake na roho yake, alitaka aabudiwe yeye, aabudiwe, aabudiwe au apate heshima, apate heshima, atukuzwe. Hilo ndio kusudi la Mungu tangu mwanzo kwenye moyo wake. Sasa ndani ya taifa hawafanyi, lakini makusudi ya Mungu ya moyo wake ya tangu mwanzo, anataka yeye afanyeje? Aabudiwe, atukuzwe, apate yeye heshima. Ndio maana unaona kwenye kitabu kile cha Ezekiel 28 na ule mstari wa 11 mpaka 19, nitaelezea tu ili utakwenda kusoma baadaye. Alimuumba kerubi, alimuumba kerubi ambaye ni shetani, baada ya kuwaza mabaya, ambaye ni shetani, lakini nia yake Kumuumba kerubi wa kwanza kwenye uumbaji wake alitaka afanyeje? Aabudiwe, apate heshima, atukuzwe yeye Mungu. Sasa Mungu hakuwahi kuabudiwa kwa sababu uumbaji wake wa kwanza, yaani kerubi Bwana Mungu kwa mfano, ambaye Mungu na Mungu hakumwabudu. Jamani, shika neno, shika neno, shika neno. Hakufanyaje? Narudia, kerubi alifanyaje? Mungu alimweka kerubi mahali pazuri sana kwenye mlima unaoitwa Edeni. Ukisoma ile Ezekiel 28 mstari wa 11 mpaka 19, Mungu anasema nilikuweka kwenye mlima wangu mtakatifu, yaani kwenye nafsi yake akamweka yeye, tena akamtengenezea mahali pazuri pa thamani, ili yeye vile ambavyo amepewa na Mungu avitumie kumpa Mungu nini? Heshima. Ile nafsi mpe Mungu nini? Heshima. Ile nafsi imwabudu yeye. Mungu hakupata kitu kutoka kwa huyo anaitwa kerubi au aliyebadilika akaitwa jina lake Shetani. Hakupata kitu chochote. Kwa ibada au kumwabudu Mungu hakukuwepo. Jambo hili alikuishia hapa. Mungu akaona kuliko nisiabudiwe, ni bora nitafute mahali pengine pa kuabudiwa. Akamuumba Adamu, akamuumba kerubi, akamuumba Adamu. Adamu, ukisoma Mwanzo 1 na 2 utamkuta amemuumba Adamu akamtengenezea mahali panaitwa Edeni, bustani ya Edeni. Bustani ile ya Edeni ni nafsi ya Mungu, mahali ambapo amemweka Adamu rohoni, lakini akaitengeneza hiyo bustani kwa uhalisi wake kabisa, mahali ambapo yeye Adamu atachukua vile vitu vyote ambavyo Mungu amempa, halafu vimwabudu nani? Nifanyeje jamani? Vimwabudu yeye Mungu. Lakini tunaona kwenye kitabu kile cha Mwanzo 1 na Mwanzo 2, hayo yote yamefanyika. Baada ya Mwanzo 2 tu tunaona jinsi ambavyo nyoka alikuja karibu ile system, au shetani alikuja karibu ile system ya kumwabudu Mungu. Sasa ninasema na wewe ili ujue kwamba ile agizo tulilo nalo la kujenga kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli limetoka wapi? Jamani, shika neno.
Tenda neno.
Jamani, shika neno.
Tenda neno.
Shika neno.
Tenda neno.
Mungu kamuumba kerubi ili amwabudu yeye. Adam ameumbwa ili amwabudu yeye, lakini wote wakaacha. Sasa tangu Adamu vizazi vyote, tangu Adamu alipoacha maagizo ya Mungu pale Edeni, sura halisi ya kanisa ilikuwa haipo. Sura, narudia, sura halisi ya wale ambao walitakiwa wawe kwa Mungu ilikuwa haipo tena. Kulitokea mambo mengine. Jamani, shikeni neno. Mungu alimuumba Adamu akamwambia, akasema, akambarikia. Mwanzo 1 akasema, nenda kazae kaongezeke, nenda katawale, nenda katiishe, nenda katawale, nenda kamiliki. Wewe ni shahidi, unajua jinsi ambavyo umeishi maisha yako yakoje, pamoja na kwamba umewahi kwenda kusali mahali fulani, pamoja na kwamba umewahi kukaa mahali fulani, umewahi kubarikiwa, basi umewahi vitu vyako kuongezeka na kuzidishwa kama unavyotamani kwenye moyo wako. Je, kitu hiki cha kutawala na kumiliki, je, umekiona kweli kinakaa kwako? Ndio maana nasema tangu mwanzo Mungu alitaka aabudiwe. Adamu akaacha, na Mungu amemwambia kwamba Amembariki, amesema nenda kazae, nenda kaongezeke, nenda katawale, nenda kamiliki, lakini nia hasa Mungu apate nini? Heshima. Mungu aabudiwe, Mungu atukuzwe. Hilo ndilo lilikuwa kusudi la moyo wa Mungu na maono ya Mungu ndani yake. Tunaona jinsi ambavyo Adamu alimesa, aliachana na maagizo ya Mungu. Tangu majira hiyo sasa alipoacha, hakukuwa na ibada ya roho na kweli kwa ukamilifu. Hakukuwa na ibada ya roho, ya rohoni na ya kweli kwa ukamilifu, kwa sababu kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 15 mpaka 17. Kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwenye bustani hiyo. Mungu hapa kweli? Jamani, shikeni neno, shikeni neno.
Nenda neno.
Sasa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya au nafsi ya mema na mabaya ilikuwa haiwezi kumkamilisha Mungu, kwa sababu ilikuwa inatenda mema na inatenda nini? Mabaya. Ndio maana tunazungumza kwa habari ya agizo leo, na hata wanaokuja sio, kuna ambao wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, lakini wanapokwenda ni bado kuna hii roho ikitenda kazi ya ujuzi wa mema na nini na mabaya. Tumepewa sasa sisi tangu majira hiyo, jamani, shika neno,
Nenda neno.
tangu majira hiyo mpaka Yesu anakuja. Umemsikia Yesu alivyosema, tangu majira hiyo mpaka Yesu anakuja, majira hiyo mpaka Yesu anakuja, kulikuwa hakuna kanisa, hakuna kanisa linalomwabudu Mungu kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu wake, kwa sababu aliyekuwa nafsi za wote, aliyekuwa anatawala nafsi za yote, aliyetawala nafsi za vyote ni yule shetani au kerubi ambaye aliasi kule, akaja akaichukua ile nafsi ya Adamu. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo Yesu ameuawa. Yesu ukisoma kile kitabu kile cha Mathayo 21 na ule mstari wa 40 mpaka mstari ule wa 38 mpaka 39 utakuta Yesu kafa, Yesu kauawa. Jamani, shika neno. Ni nini kilichomuua kama sio ule utawala wa kerubi au utawala wa shetani uliokuwepo? Kwa hiyo tunazungumzia habari za kumwabudu Mungu. Hata Yesu alipokuja alikuta ule utawala upo, utawala wa kutokumwabudu Mungu kwa ukamilifu wake. Makanisa yalikuwepo. Hayo makanisa walikuwa hawamwabudu Mungu kwa ukamilifu wake. Ninazungumzia kanisa, kanisa ni wewe na mimi. Sema mimi ni kanisa, kwa sababu kanisa sio jengo hili, inaanzia kwako wewe, alafu ndipo linakuja jengo. Kusema mimi ni kanisa tu haimaanishi kwamba ndio kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuwa na jengo lisilokuwa na mapenzi ya Mungu halina Mungu ndani yake. Gari isiyokuwa na Mungu haina Mungu ndani yake, haina Mungu, haina mapenzi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo tunazungumza habari za kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Yesu alisema, akasema hivi, hivi ndivyo nitakavyolijenga kanisa langu.
Atalijenga kanisa. Na tunamwona Yesu amehama au amekufa au ameuawa. Kanisa hilo ina maana lilikuwa halipo. Ndio ile agizo ambalo Elia amepewa kwamba nenda kanijengee kanisa langu. Nenda kanijengee kanisa langu. Hebu rudia.
Nenda kanijengee kanisa langu.
Rudia mara ya pili.
Nenda kanijengee kanisa langu.
Nenda kanijengee nini?
Kanisa langu.
Kanisa la Mungu hilo. Sio kanisa la dunia hii, kanisa la nani? La Mungu. Na milango ya kuzimu haitalishinda nini? Hilo kanisa. Hapo ndipo nilipojulia mimi kwamba kumbe nikiwa hapa niko sahihi.
Amina kubwa.
Jamani, shika neno.
Tenda neno.
Shika neno.
Tenda neno.
Shika neno. Nilikuwa nataka wanaoniangalia waelewe vizuri kwamba hakuna ambaye amewahi kupewa agizo kujengea Mungu kanisa linalomwabudu yeye Mungu katika roho na nini? Na kweli. Vizazi vyote. Nenda kaulize ni nani aliyepewa agizo hili? Kama limewahi kuwepo, sio kama sio agizo hili liko Siloam peke yake. Kwa hiyo ninaposema na wewe asubuhi ya leo, nimekutambulisha kwamba kanisa halitakiwi liwe na magonjwa, halitakiwi liwe na shida, halitakiwi liwe na balaa, wala taifa halitakiwi liwe na balaa. Ninataka mfurahi na kumshangilia. Kwanza ninyi mlio hapa mmepata neema kubwa sana. Mngekuwa mmefunguka, kila mmoja akafunguka hapa leo akalijua ile agizo kwamba sisi tumepewa mafuta yapi. Asubuhi ya leo taifa hili halina magonjwa, taifa hili halina shida. Hakuna ambaye ndani ya taifa hili atapata shida yoyote, kwa sababu agizo likiwepo hapa ndani ya taifa, neema yote ya Mungu iko ndani ya hili taifa. Nikamilishe kwa kusema hivi, tukishafika kituo cha kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sawa sawa na agizo hili, hakuna tena agizo lingine. Unanisikiza vizuri? Yaani Mungu akisema nenda kamwabudu, ukishamwabudu kuna shida nyingine tena? Kuna kitu kingine tena cha kutafuta zaidi ya kumwabudu Mungu? Kwa sababu kusudi lake la tangu mwanzo ni kufanyaje? Narudia unisikilize vizuri. Kusudi lake ni nini? Tukishafika kumwabudu, je, kuna jambo lingine tena?
Hapana.
Kwa hiyo baada ya agizo la Mungu kwa Elia, hakuna agizo lingine tena. Ujipigie makofi na ujielewe vizuri. Baada ya agizo la kujenga kanisa linalomwabudu katika roho na kweli, Mungu amerudi kule mwanzo. Yeye alitaka afanyeje? Aabudiwe. Sasa kama tuna mafuta, Mungu ametupaka mafuta, Mungu aabudiwe yeye. Tuna agizo hilo. Na zaidi ya kuabudu, kuna zaidi ya kuabudu. Naomba mshukuru Mungu kwa sababu mahali ulipo ni sahihi. Sema mahali nilipo ni sahihi.
Mahali nilipo ni sahihi.
Rudia tena, mahali nilipo ni sahihi.
Mahali nilipo ni sahihi.
Hebu kama ungekuwa unasafiri unaenda Mwanza, na ukifika Mwanza ndio safari yako imeishia hapo. Je, kuna safari nyingine? Kwa hiyo tunaposema kuhusu kumwabudu Mungu, kanisa hili ndio kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatumaanishi tunamwabudu mtu na kweli. Na hilo ndio agizo tulilopewa sisi kwamba tujenge kanisa lijengwe, alafu linapojengwa maono yake baada ya kujengwa ni maono ya kumwabudu nani? Mungu, kuyatenda mapenzi ya nani? Hilo ndio agizo la Mungu tangu mwanzo. Hayo ndio mapenzi ya Mungu tangu nini? Akishapata Mungu wanaoabudu, je, anataka nini tena? Hawa ndio hapa na taifa ndio hili. Sema amina wewe. Sasa nikwambie neema tuliona ndani ya taifa. Agizo hilo tumepewa sisi hapa.
Wewe na mimi tuna mafuta hayo, na taifa hili lina nini? Lina mafuta hayo. Mungu amesimamisha mafuta yake hapa kutoka Israeli ya mwilini, imekuja hapa. Sasa nikwambie, ndugu zako wamepakwa mafuta haya, hawajajitambua tu. Agizo hilo nimesema kajenge kabisa, milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitafanyaje? Magonjwa je? Mateso je? Aibu je? Mambo mabaya je? Corona virus je? Corona itaingia hapa? Haina mlango wa kuingia. Sema amina wewe. Kuna phase 3, hata kama angetengeneza phase 4 na phase 5, Mungu ameshafuta milele. Swala la phase 3 kwamba ni kali sana kushinda phase 2, hilo halituogopeshi. Taifa hili lina agizo la Mungu, mafuta yetu tunapeleka yaende leo kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Hakuna atakayekufa, hakuna kiongozi atakayelala. Simama kwa mguu wako, hakuna kufa hapa. Coronavirus hakuwezi, HIV hakuwezi. Makofi hayo mpigie Mungu Bwana Yesu. Sasa imefunuliwa sifa,
Unaweza kukosa
heshima, utukufu
Watu yani sio tuanze kupika. Sawa.